Uko poa?
Siko poa.
Shida nini kaka?
Simba yangu imeumia sana.
Pole sana.
Asante
Haya ni matokeo tu ya mchezo eti.
sana.
Umeonaje mchezo wa leo?
Mimi kwanza kuona mchezo, refa ndio katuua, katutoa mchezoni.
Kawatoa mchezoni kivipi?
Alivyoanza kumpiga kadi nyekundu yupi Kagoma, ndio tumepotea kwenye mchezo. Wameingia na mbinu mpya, tumefungwa.
Lakini kipindi cha pili mlifanya vizuri sana. Shida ilikuwa wapi?
Sielewi mbinu za Waarabu ndivyo zilivyo.
Pole sana.
Asante, naumia sana, ndio maana nimeongea hapa.
Pole sana. Pole ndugu yangu.
Asante.
Tuongee. Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Hongera.
Kwa kweli nimeumia kwa sababu Simba kapoteza ubingwa kwa huzuni.
Wewe ni ndugu zako sana.
Mimi mshabiki wa Yanga, lakini mimi nilikuwa namwombea mema bebe kombe.
Wewe ni mzalendo kweli.
Mimi ni mzalendo, niseme ukweli. Na mimi nilikuwa nashangilia humo ndani. Sema ndio hivyo, hakuna jinsi.
Umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, japokuwa ndio hivyo tumeshapoteza, hakuna jinsi.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba siku ya leo?
Mimi nawaambia watulie, na sisi tulifika mpaka finali. Ndio hivyo, kama mambo yameshatokea ndio hivyo hivyo, tunafanyaje? Hakuna jinsi. Tunadumu.
Mambo vipi anko?
Bana, poa tu, inakuwaje?
Safi tu, kwema.
Kwema tu.
Naona umetulia, umechill.
Tunaugulia maumivu ya kupoteza fainali.
Pole sana.
Tunashukuru.
Lakini hii ni kawaida, hata watani zenu nao pia walikosa medali, walipata medali wakakosa kombe.
Ukianza kuangalia miaka mitatu nyuma Yanga alipoteza, leo Simba kapoteza. Kwa hiyo ni msiba kwa taifa.
Pole sana kaka.
Tunashukuru.
Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo Simba wamecheza vizuri, lakini kocha amekuwa upande wao kwa kutoa kadi nyekundu kwa Simba. Kwa hiyo ni nadhani wametutoa mchezoni baada ya Simba kuwa wamepata kadi nyekundu, lakini la sivyo tungemaliza mchezo mapema tu.
Umeionaje mbinu ya Fadlu leo kuingia na washambuliaji wengi pale uwanjani?
Of course mbinu ya kocha ilikuwa nzuri, lakini mpira una matokeo matatu, kuna kufunga, kufungwa na kutoa draw. Kwa hiyo tunapokea yote, tunayapokea. Kwa hiyo tunajipanga kwa msimu ujao.
Wape neno la faraja benchi la ufundi na wachezaji wote wa Simba.
Kifupi benchi la ufundi lilikuwa vizuri, technically wamecheza vizuri, wamepossess mpira vizuri, wamepress vizuri, wamepata goli zuri la mapema. Tuna chance nyingi tumecreate, lakini nafasi haikuwa kwa Simba.
Wape neno la faraja mashabiki wenzio wa Simba.
Simba ni timu bora, tuna mwalimu mzuri. Kwa hiyo tusife moyo, tujipange katika msimu ujao, naamini tutalichukua kombe jingine.
Mambo vipi kaka?
Poa, ni aje?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Pole na hongera.
Asante.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Pole sana.
Asante sana.
Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, ndio hivyo tumepoteza, hamna namna.
Umeionaje mbinu ya kocha?
Mbinu ya kocha ilikuwa nzuri, lakini ilikuja kuathiriwa na ile red card. Kwa hiyo red card ilikuja kuwatoa mchezoni wachezaji, kwa hiyo tumepoteza.
Pole sana.
Asante sana.
Naam, hao ni mashabiki wa timu ya Simba ambao tunaenda kuzungumza nao hivi punde. Mambo vipi kaka? Anakula.
Mimi na furaha.
Wewe una furaha?
Mimi na furaha.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Yanga.
Eh?
Bila shaka wewe ni shabiki wa Yanga.
Mimi mwananchi.
Hongera sana.
Asante, asante tu.
Lakini hata hivyo, kwa nini sio mzalendo hujaishangilia timu ya Simba? Maana tulisema lazima tuwe na uzalendo.
Hamna uzalendo wa hivyo. Uzalendo gani huo? Sisi tumefurahi. Kwanza kwa mimi binafsi nimesikitika. Mimi nitegemea atapigwa hata mbili, tatu tena. Yani sare ya 1-1 mimi sijafurahi hata hiyo.
Wanalalamika kocha hakuwa sahihi. Umeionaje hiyo?
Wanalalamika?
Wanalalamika refa hakuwa sahihi kwenye maamuzi. Unaionaje hiyo?
Hamna, yani hapo kiukweli refa alikuwa fair sana sana. Hii sio kishabiki. Mimi mpira nimeuangalia, refa hakuwa upande wowote ule. Kachezesha mpira kihaki kabisa. Sema siku zote kwenye mechi kama hiyo ni vigumu kila mtu kulizika. Sisi mashabiki ambao kwa mfano sisi wana Yanga, labda Simba kwa mfano angeshinda, pengine tungekuwa na maoni tofauti kwamba kwa sababu tulitaka Simba afungwe na akashinda, pengine tungesingizia mwamuzi.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, ila kiukweli ni kwamba refa alikuwa fair kabisa.
Wape neno moja mashabiki wa Simba.
Au baya ubwela.
Asante. Naam, huyo ni shabiki wa Mambo vipi yangu?
Salama hali wema kabisa.
Safi, kwema. Asante. Umeangalia mpira?
Nimeona dakika ya mwisho tu, dakika za mwishoni.
Dakika za mwishoni. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Umeuonaje mchezo?
Kwa kweli mchezo ni mzuri, ila sipokuwa shida ipo kwa marefa na malanzimeni,
Hujaridhika na maamuzi ya refa?
sijalizika nao hata kidogo.
Kwa hiyo ulitamani nini kifanyike ili mpate ushindi?
Hapo hakuna ujanja zaidi ya waamuzi wenyewe washamaliza. Hata tukisema tunatamani mambo ya kurudiwa, haiwezekani kurudiwa tena, kwa sababu mpira umeshaisha. Shughuli ya kujipanga wa mwingine.
Shukrani sana.
Asante.
Mambo vipi kaka?
Safi, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Umeangalia mchezo?
Nimeangalia mchezo, nimeuona vizuri.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wangu, ila ndio hivyo, masuala ya mpira lazima ukubali matokeo.
Walijikwaa wapi ndugu zenu?
Kwa upande wao sijaona walipojikwaa, ila ni matatizo tu madogo madogo ambayo yameonekana, wataendelea kuyaboresha zaidi. Kwa hatua aliyofikia ni hatua nzuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo tu ajipange msimu ujao, tuone ataweza akafika mbali zaidi.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Wasikate tamaa na timu yao, wanabidi waipe sapoti na waendelee kuipambania.
Asante. Huyo ni shabiki wa Yanga akiendelea kuwatia moyo mashabiki wa Simba. Mambo vipi anko?
Safi kwema tu.
Kwema tu, vipi hali?
Safi tu.
Umeuonaje mchezo?
Mchezo ni mzuri.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Pole sana.
Tushapoa, tumepambana.
Sana sana.
Refa umeona hakuwa fair. Refa hakuwa fair kwa upande wetu, tumepambana kadri ya uwezo wetu.
Umeionaje mbinu ya kocha leo?
Kocha mbinu yake ni nzuri na kocha tunamkubali. Sababu gani? Ni kocha mwenye mbinu nzuri.
Umewaonaje wachezaji leo?
Wachezaji wamejituma, naona Budo kajitoa, yani wachezaji in short wamejitoa, yani refa ndo katuangusha tu.
Mashabiki wote wa Simba ambao wamekwenda uwanjani leo, wape neno moja la faraja.
Neno la faraja ni tuendelee kuwapa support wachezaji wetu. Sababu gani? Kupambana wamepambana, wamejitoa kadri ya uwezo wao, yani wamejitoa kwa jasho na damu, kila mtu mchezo kauona. Ndio maana hatuna cha kuwadai kiukweli. Wamepambana sana.
Shukrani sana.
Haina shida.